Haleluya, shalom. Bwana awabariki sana. Natumai ya kwamba mnaamka salama, mko salama kwa neema na rehema za Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi, anasema shalom katika lugha ya Kiebrania. Hiyo ndiyo salamu ya kwanza Yesu aliyowapa wanafunzi wake baada ya kufufuka. Aliwaambia shalom. Unajua shalom maana yake tunawatakia amani ya Bwana ambayo ndiyo amani iliyo nzuri zaidi na ni tofauti na amani zingine zote, hii amani ya Bwana, kwa sababu katika amani hii kuna kitu fulani cha kipekee ambacho kinakufanya uridhike pamoja na kile ulicho nacho. Ijalishi umaskini, ijalishi majaribu unayoyapitia, ijalishi migogoro unayoiona, ijalishi kuchukiwa na watu, ijalishi nini, lakini ukiwa na hii amani ya Bwana katika moyo wako unaridhika na umaskini wako wote. Ndio maana Wakristo tunachowatakia ni amani ya Bwana iwe pamoja na mimi. Ni amani nzuri sana, ni amani ya moyo. Ijalishi kutukanwa na watu, lakini amani ya Bwana ikiwa na wewe unatulia. Unatulia kabisa, wala huna shida na ubebe mtu moyoni. Yaani kila mtu kwako rafiki, mtoto rafiki, mkubwa rafiki. Na ndio maana tunawatakia tena amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Nimekuja hapa haraka haraka nijibu swali la upendo. Anasema, je, Mungu anashtuka na tunayoyapitia? Unajua kuna watu wengi wanawaza hivi ya kwamba tunapopitia mambo makubwa, mambo mazito, matatizo nini, huenda Mungu mbinguni anasema wa, anashtuka. Huenda Mungu anasema da, hii sasa hii itamuua huyo mtoto wako. Hapana, nataka nikuhakikishie kitu kimoja, ni kwamba Mungu hashtuki na jambo lolote. Mungu hashtuki. Kwa nini Mungu hashtuki? Ni kwa sababu yeye anajua kila kitu. Yote unayoyapitia leo Mungu anayajua na Mungu anayafahamu, wala usifikiri kwamba Mungu hayajui. Subiri kidogo hapa nisome katika kitabu cha Isaya 46 na mstari wake wa 10. Sikiliza vizuri hapa jinsi Biblia inavyosema. 46:10. Maandiko matakatifu yanasema hivi 46 mstari wake wa 10. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo unaweza ukapitie leo asilolijua Mungu. Hakuna. Yote ambayo unayapitia Mungu aliyajua kabla hayajakufikia. Nataka uwe na uhakika ya kwamba Mungu hawezi kushtuka na unayoyapitia, wala hayawezi kumshtua kwamba kwa sababu umepitia hiki jaribu kubwa, matatizo mengi, shida nini, and then Mungu anashtuka. Hapana, Mungu hashtuki. Mungu anajua yote unayoyapitia na anayaelewa in details. Na kwa taarifa yako, aliyajua kabla hayajaja, kabla hayajakupata, yeye aliyajua, kwa sababu yeye ni mjua yote. Uzuri ni kwamba katika yote tunayoyapitia, Mungu tena analeta njia ya kututoa. Wakristo wenzangu, nataka mwelewe ya kwamba unapookoka haimaanishi kwamba hutapitia majaribu. Hapana. Kama kuna mtu alikuhubiria hivyo, yaani alikuhubiri vibaya. Unapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, haimaanishi ya kwamba umefika kikomo cha kujaribiwa. Hapana. Unapookoka ndo majaribu yanaanza. Yaani unapookoka ndo shida zinaanza. Na ili kwamba Mungu akuthibitishe akufanye kuwa mwana wake, lazima atakupitisha katika majaribu. Daima huwaga natoa mfano hapa wa wale watu wanaochimba dhahabu. Unajua sisi hapa tuko eneo za watu wanaochimba, karibu na eneo zinazochimbwa dhahabu. Wale wachimba dhahabu wana kitu wanachokifanya ili kwamba ile dhahabu ionekane kuwa safi, wanaitwanga kwenye mamashini, yani yale majabu, yale majiwe yale yanapitishwa kwenye mashini moja kali sana za kusaga majiwe. Baada ya yale majiwe kusagwa, Ule unga unachukuliwa, ule unga sijui unapitishwa kwenye nini kwenye nini, baadaye unafikishwa kwenye carbon. Kinachotafutwa hapo ni dhahabu safi. And then zile carbon zinaletwa kwenye mashine fulani ya kuunguza dhahabu. Ile mashine inaunguza dhahabu mpaka dhahabu inakuwa njano kiasi kwamba ukiitazama dhahabu hivi unaona sura yako wewe uliyeitengeneza mle ndani. Yaani dhahabu inakuwa kama kioo, ukiitazama hivi unajiona mle ndani. Hapo ndo dhahabu imekuwa safi. Zamani kabla hizi mashine hazijaja, walikuwa wanaitwanga ile dhahabu, wanaipiga ile dhahabu, wanaitwanga kwa majiwe hadi dhahabu itakate iwe dhahabu safi. Na kitu pekee kilichofanya dhahabu kuwa safi au kilichomfanya mponda dhahabu awe na uhakika kwamba hii dhahabu ni safi ni pale alipoona sura yake ndani ya ile dhahabu. Yaani imekuwa yellow hadi imekuwa kama kioo. Unajitazama hivi unajiona, unasema this is pure gold. So na ni hivyo pia Mungu anavyofanya. Tunapokuja kuokoka, tunakuja na tujitabia ambazo tulitoa kwa baba zetu, kwa mama zetu, kwa marafiki, kwa majirani, tunakuja kwa Yesu. Kwa hiyo unapokuja kwa Yesu, lazima tena Yesu akuponde, akupige, akuponde mpaka yeye ajione ndani. So anakupondaje sasa? Ndo anakuponda kupitia majaribu. Kwa hiyo Yesu hastuki na unayoyapitia, ni sehemu ya maisha yako. Wewe jikongoje, jipe moyo, songa mbele ili uitwe mshindi. Hakuna mtu asiyepitia jaribu, hayupo. Wakristo wote dunia nzima, kila kona, kila sehemu, kila mtu anapitia jaribu lake, na majaribu yanazidiana, ila unalostahili kujua ni kwamba pambana. Wewe hutaitwa mshindi ambaye hukupambana. Stand up, fight. Ni vita vyako. Ukristuni tuko kama jeshini hapa. Jeshini hakuna kuzembea, ni kupambana, ni kupigana. Shida zinakuja, matatizo yanakuja, pambana. Ahadi tuliyo nayo ni kwamba tutakapopata majaribu Mungu atatushindia. Ni kwamba tutakapoingia katika shida Mungu atatushindia. Kwa hiyo nataka nije kukuhimiza kwanza, upambane vita vyako, na Mungu yuko pamoja nawe na atakushindia. Usikubali kushindwa, usikubali kushindwa na shetani. Usife moyo, usife moyo, usiende mbali, usiwe na mawazo mengi, pambana, simama kidete kama mwanamume, kama mwanamke, hamua. Ukristo ni vita katika ulimwengu wa kiroho, ni vita. Mungu angekufungua macho ukaone jinsi gani mapepo yanavyotamani kutumaliza, na ni vita vikali. Vita vilianzia mbinguni kwa Baba, alafu vikashuka duniani kwa mtoto. Kwa hiyo ambavyo angepigana Baba, tunapigana sisi. Kwa hiyo ile hasira ya shetani aliyotupwa nayo ndo anataka kuja kuimalizia kwetu. Kwa hiyo fight, pambana, sawa, usirudi nyuma katika Ukristo, Ibilisi asije akakuibe zako. Jambo lingine unapaswa kujua ni hili: hakuna kitu kilichojificha mbele za Mungu. Mungu mbele yake mambo yote yako wazi, mipango yako yote anaijua. Kabla hujaipanga yeye alijua. Kabla hujasema nitafanya moja mbili tatu, yeye alijua. Ndivyo inavyoongea, siongei maneno yako. Hapa hivi niko kwenye kitabu cha Zaburi, yeah, 94 mstari wake wa 11. Kwa hiyo hakuna jambo la kumshtua Mungu, hapana. Wewe pambana tu. 94 mstari wake wa 11 inasema hivi: Bwana anajua mawazo ya mwanadamu yakiwa ni ubatili. Yaani Mungu anajua mawazo yetu yote yote, hata ambayo tutakayowaza kesho, tutakayowaza baadaye, tutakayowaza mwaka kesho, tutakayowaza mwaka juzi, tuliyoyawaza mwaka juzi, tutakayowaza baada ya masaa 5. Mungu anajua everything. Kwa hiyo hakuna jambo la kumficha huyu mzee, anajua kila kitu. Kwa hiyo yeye hawezi kushtuka kwa tunayoyapitia. Wewe pambana, sababu Mungu alijua kama hilo litakufikia. Yaani unalolipitia leo Mungu alijua kama utalipitia. So unachohitajika wewe ni kupambana ili utoke kuwa mshindi. Hizi sijui nipata vizuri. Na huku kupambana, utapambana wewe, utapigana wewe, lazima ushinde hilo jambo, lazima ulishinde. Sababu gani?
Shetani anaona kitu kilicho mbele yetu. Ibilisi anajua kwamba hawa watu watapata kitu kikubwa mno ambacho mimi shetani nilikitamani muda wa miaka mingi. Yaani kitu gani? Uzima wa milele. So anachotamani, anataka atupiganishe, atuangamize ili kwamba tusije tukapate uzima wa milele. Kwa hiyo ni kazi kwako sasa wewe Mkristo ambaye Ibilisi anataka kunyang'anya kilicho chako, upambane. Sababu usipopambana huu ulimwengu ni ulimwengu wa walio na nguvu. If you don't fight, utapoteza kila kitu, utapoteza kila kitu. Huwa nawaambia daima ya kwamba nguvu za kubomoa zinakuja kwa haraka kuliko nguvu za kujenga. Nguvu za kubomoa zina haraka kuliko nguvu za kujenga. Unaweza ukajenge nyumba yako muda wa miaka 10, lakini ikabomolewe muda wa siku moja. Unaweza ukawa Mkristo muda wa miaka 20, lakini dhambi ya siku moja ikaharibu Ukristo wako wote wa miaka 20. Imagine wewe ni mchungaji for 20 years, lakini unashikwa uzinzi siku moja, dakika moja, uchungaji wako unaisha, Ukristo wako unaisha. Just for one thing of 1 minute, lakini you have been a Christian for almost 10 years. Nguvu ya kubomoa inakuja kwa haraka na kasi kuliko nguvu ya kujenga. Nyumba unaweza ukaisimamisha hivi for 20 years, umepambana ili kanyumba kako kasimama, lakini wakileta mashini hapa ya excavator, excavator inabomoa hii nyumba kwa masaa 2 chini. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo jinsi ilivyo nguvu ya kubomoa inakuja kwa haraka. Kwa hiyo usikubali kubomolewa, pambana na wewe, shika msalaba uliouona, simama kidete, magoti yako haya. Wakristo tunawajuia kwenye magoti. Mkristo gani magoti yameregea regea? Magoti yote ni meupe pe. Mkristo gani magoti yote ni meupe? Magoti lazima yawe meusi. Piga magoti sana, omba sana, mlilie sana Mungu. Ambia Mungu nakuhitaji katika shida hii, katika jaribu hii, Baba unishindie. Ni hapo tutaitwa washindi. Hatutaitwa washindi sababu tukushinda chochote, lazima kuna kitu ambacho tutashinda. Sijui unaelewa. Kwa hiyo unayoyapitia hayashtui Mungu. Mungu anajua na alijua kabla ya hajaja. Wewe pambana tu. Amen. Hivyo unanipata vizuri mtoto wa baba. Yaani Mungu waga anaruhusu basi. Yes, Mungu anaruhusu baadhi ya majaribu yatufikie. Mungu anaruhusu majaribu yatufikie. Mungu anaweza akaruhusu jaribu litufikie. Si unajua sote katika kitabu cha Ayubu. Ayubu nani aliyeruhusu jaribu lifikie? Si ni Mungu aliruhusu jaribu lifikie Ayubu. Na lilipomfikia Ayubu, Mungu alimpigania. Kwa hiyo don't lose hope. Simama, majaribu ni sehemu ya maisha. Mungu anajua yote unayoyapitia na yeye Mungu atakupa njia ya kuyashinda. Yaani hapa ndio mahali pekee ambapo ninampendea Mungu. Anajua tutakayoyapitia na anajua jinsi ya kutoa njia ili tuweze kushinda. Ndio maana ukiwa Mkristo umeokoka, usiwe haraka sana kustuka na jambo linapotokea. Usiwe haraka sana kuchukua maamuzi ya ghafla kwa jambo linalotokea. Uliza kwanza mapenzi yako. Ona Mungu, hili swala tufanyeje nalo, tutembejeje nalo? Sababu gani? Kuna vitu vingine vinatokea ghafla kiasi kwamba unaona hapa kwa kupata suluhu lazima niende njia hii, lakini ukitaka kwenda njia unayofikiri wewe kuwa nzuri, kumbe mbele za Mungu ni njia mbaya. Do you see? Kwa hiyo mambo yanayotutokea, matukio, mapito tunayoyapitia katika maisha yasiwe kutuweka pressure, yasituweke pressure kwa kuchukua haraka maamuzi fulani bila kujua Mungu anataka nini katika hayo. Lakini yote katika yote, kwanza ni kujua mapenzi makamilifu ya Mungu. Sababu mara nyingi tatizo ni hii na kutembea pamoja na mapenzi makamilifu ya Mungu. Mara nyingi Mungu atafanya mambo ambayo wewe huyataki. Mara nyingi Mungu atakuongoza katika kufanya mambo ambayo kwako sio kawaida. Mara nyingi Mungu atakuongoza katika mapenzi yake ambayo yako kinyume na mapenzi yako. Mara nyingi mapenzi ya Mungu yako tofauti na mapenzi ya wanadamu. Yaani eneo ambalo unaona hili ndio eneo sahihi kabisa kwa shida hii, Mungu anakuja na kuonyesha eneo jingine tofauti na lile wewe ulilolifikiria. So unapoenda kwa lile ambalo wewe ulionyeshwa na Mungu, wanadamu waliofikiria labda utaenda hivi wanakulaumu. Wanasema mbona umefanya hivi? Kwa nini? Wewe unajiona wewe. Unaambia hapana, huyu sio mimi, ni Mungu ameniongoza nifanye hiki. Lakini taarifa njema ni kwamba mwisho wa safari wale waliokulaumu watarudi tena kukuomba msamaha, kwa sababu anayejua kesho ni Mungu. Ndugu zangu, sisi hatujui kesho, hatufahamu hata kesho ikoje, tunawezaje kuwa viongozi? Na ndio maana kila tunapopitia mapito makubwa tunashindwa kuwa na msimamo, kwa sababu hatujui kesho ikoje. Na ndio maana mwanadamu hawezi kuongoza mwanadamu. Unawezaje kuwa kiongozi wa umpeleke mtu kesho, kesho usiyojua ikoje? Unawezaje kuongoza mtu kwenda kesho na wewe mwenyewe kesho hujaifika?
Do you see? Kwa hiyo kinachohitajika hapa ni nini, ndugu zangu? Ni kusimama, ni kusimama na msimamo wako. Majaribu yanapokuja, matatizo yanapokuja, weka akilini jambo la kwanza kwamba yatapita, sababu hayo sio ya kwanza. So umepitia mengine, umepitia mengine kabla ya hilo. So you have to know in your mind kwamba hii jaribu nalo litapita. Kwanza ukishajua kwamba hili nalo litapita, and then utalisort out kwa kulinda uzima wako wa milele, kwa sababu litapita hili, ila mimi nitabaki. Utalisort out kwa kulinda Ukristo wako, utalisort out kwa kulinda mahusiano yako bora na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu finally hilo jaribu litapita, na likipita likuache salama. Sababu kuna majaribu mengine yanakuja ili kutuharibia, na hata kama yatapita yanaacha yanakuharibia kila kitu, lakini wewe ukiwa makini na ukiwa na msimamo, litakuja hilo jaribu, litapita na litakuacha salama. Kwa hiyo usistuke sana na unayoyapitia, yanaweza yakaje, lakini usistuke. Ndio maana Mungu astuki. Mungu astuki kwa nini? Kwa sababu anayajua. Niliwahi kutoa mfano wakati fulani, ni kama wale wanaotazama mpira, mechi inachezwa, mnajua kabisa katika hii mechi ni timu A ndio iliyofunga timu B. Mechi inaisha, baada ya mwezi wanarudilia ile mechi kwenye runinga. Unafikiri kweli mtastuka tena? Si mnajua matukio ya ile mechi, mnajua ni hii mechi na ni A ndio walifunga B, hiyo mechi ni sega. Yaani hata kitokee nini katika mchezo, hata mchezaji wa timu B aswate swate kuingiza bao, huwezi stuka. Hata mchezaji wa timu B aingize bao la kwanza, huwezi stuka. Kwa nini? Kwa sababu unajua hii mechi naijua, finally ni A itafunga B. Hata kama B ndo wameingiza bao wa kwanza, lakini ni A data, sababu hii mechi mimi ninaijua hii mechi itaka kuishia. Kwa hiyo una uhakika na mechi sababu tayari unaijua, ndio maana huwezi stuka na yatakayopita hapo katikati. So ni kwa mantiki hiyo, ni kwa picha kama hiyo, Mungu naye hawezi kustuka sababu yote tunayoyapitia yeye ameshayaona na anajua yataishia wapi, ila sisi ndo tunastuka sababu hatujue kesho. Ndo unaenda kwenye magoti, Mungu kabisa ni kama huoni kabisa, Mungu ni kama huoni ninayoyapitia kabisa, ninapitia shida, ninapitia magumu, Mungu hauoni, huwezi nitetea. Mungu anaona, anajua, anakutetea, anajua everything. You just come, keep calm, don't worry. Wewe mtumainie yeye. Hiyo ndio utakayoyapitia, Mungu anayajua. Basi utafanyaje? Unafikiri Mungu hajui? Mungu anajua. Wewe tulia kabisa. Mungu haunitetei. Kwa nini Mungu anaruhusu hivi? Kwa nini Mungu anaruhusu hiki? Kama mama mmoja jana mimi ni Mkristo nimeokoka. Sikia kile cha mama, mimi ni Mkristo nimeokoka. Kwa nini Mungu anaruhusu hili nipate? Kwa nini Mungu anaruhusu mume wangu aniache? Kwa nini Mungu anaruhusu nipite katika shida zote hizi? Na mimi nimeokoka nikiwa tangu binti mdogo, nimejilinda katika Ukristo, sikuharibu ubikira wangu, lakini bado napata shida. Kwa nini Mungu anaruhusu hivi? Kasema mama, tulia. Mungu alijua hayo yote utayapitia kabla hujazaliwa katika tumbo la mama yako. Kwa hiyo hayo yanakuja yanakupitia ili kwamba wewe ufanyike kuwa Mkristo bora zaidi. Hayo kwako ndio upendo wa Mungu. Usimlaumu Mungu, kwa nini Mungu unaruhusu hili, kwa nini Mungu unaruhusu hili. Mungu anajua kwa nini hilo limekutokea, na usifikiri ya kwamba hakujui. Anakujua, anakuona, anakupigania, anakuongoza. Ndio maana umefika hapo ulipo, ni kwa sababu yeye anakuongoza. Ingekuwa ni kwa uwezo wako wewe, ni kwa nguvu zako wewe, usingekuwa hapo. Kwa hiyo hali unayoyapitia wewe, pambana, wewe pigana na mwambie Mungu asante. Na unaposimama hivyo, ndo hapo utatoka kuwa mshindi. Naelewa watoto wa Baba, yote tunayoyapitia Mungu anayafahamu, Mungu anayajua, na Mungu anajua kututolea njia ya kuyashinda majaribu tunayoyapitia. Ombi langu kwenu, pambana, simama katika Ukristo. Najua tuko katika siku hatari sana ambazo kwa Mkristo anaonekana kama mjinga, ambapo mtu ambaye ameokoka anaonekana kama mtu ambaye hana kazi. Lakini bro, remember this, hii dunia inaelekea mwisho. Yesu anataka kuja kutoa kanisa. Wakristo tunataka kuondoka. Shetani asije akakutoe katika dakika hizi za mwisho. Simama kidete, pambana, songa mbele. Kama Mungu amekuita kuwa mwinjilisti, hubiri Injili. Kama Mungu amekuita kuwa mchungaji, chunga kondoo wa Bwana. Kama Mungu amekuita kuwa mtume, weka utaratibu katika makanisa. Kama Mungu amekuita kuwa mwalimu, fundisha neno la Bwana. Kama Mungu amekuita kuwa Mwimbaji, imba. Kama Mungu amekuita uwe mtu wa kusapoti wachungaji, sapoti wachungaji. Kama Mungu amekuita ili kusaidia watoto mayatima, saidia watoto mayatima na wasiojiweza. Kama Mungu amekuita ili ujenge makanisa tofauti tofauti, jenga makanisa ya watu. Chochote kile ambacho Mungu amekuitia katika kazi yake, kifanye, na kifanye kwa nguvu zako zote, usijali majaribu. Kwani tumeanza kujaribiwa sisi? Si Yesu ndiye aliyeanza kujaribiwa? Kama Yesu angepata maneno ya watu, Yesu angeishia wapi? Yesu aliitwa kila jina, aliitwa Beelzebul, mapepo, mkuu wa wachawi. Lakini Yesu, yani don't lose your time listening to those people. You keep moving forward. Ukiona mtu yeyote anakuja na mambo ya ujinga, upumbavu, achana naye. Wewe songa mbele na Injili, songa mbele na Bwana, lakini pia usimchukie, muhurumie, muonee huruma and keep moving forward. Mungu atakupigania. Usiruhusu masikio yako kusikia kila upumbavu, sababu kuna vitu vingine vitaingia moyoni mwako, vinaacha vinakuharibu moyo, vinaacha vinakuharibu kabisa, mawazo yanakuwa mengi, maswali mengi moyoni. Kwa hiyo usiruhusu kila ujinga kuingia masikioni mwako. Wewe simama kidete kwenye neno la Mungu. Majaribu hayatakosa kuja. Ninyi mnajua sisi tumepitia mangapi mpaka tusimame tuwe jinsi tulivyo, ni kwa neema ya Mungu tu, pamoja na kujua kushika msimamo kwamba hata nini ije nini ije, najua ninachokitafuta. Mimi najua niko katika safari ya kwenda mbinguni, na katika safari hii lazima shetani atakuja, lazima adui atakuja, lazima shetani atakuja, lazima ibilisi atakuja, lakini I will follow my focus. Yani simamia kwenye focus yako and keep moving forward. Don't look left or right, look to Jesus Christ and go. Najua njia ni ngumu sana. Biblia imesema njia ni nyembamba. Kwa hiyo njia ni ngumu, ni nzito, lakini go. Njia ina matatizo mengi, but go. Shida ni nyingi, but go. Amen. Ukienda hivyo kwa staili hiyo, utasikia raha baada ya kutoka katika dunia hii. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, Bwana awabariki sana. Ni hayo machache tu nilikuwa nayo na kuwatakia siku njema katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.